Familia ya mwalimu aliyepigwa risasi na kuuawa na majambazi huko Kagir, Baringo Kaskazini siku ya Jumamosi imepinga operesheni inayoendelea kwa madai kuwa haijafaulu kuleta amani katika eneo hilo. Wakizungumza nyumbani kwa marehemu, waombolezaji hao wanamlaumu Rais William Ruto aliyeahidi kurejesha amani na kuhakikisha watu wamelindwa pamoja na mali yao. Wazee wa eneo hilo wamesema kuwa wamechoshwa na mauaji hayo. Mwakilishi wadi wa Saimo Soi Michael Cherombor amesema ni wakati kwa serikali kuonyesha uwezo wake, kwani anaamini majambazi wamechukua uongozi na wanatawala kama wanavyopenda Baringo Kaskazini.
Nimeshangaa mwalimu ni missionary ya area hii. Jambo lolote tunategemea, jamii anategemea, watu wote anategemea kwa maono, kwa kila jambo lolote.
Tumekubaliana ya kwamba watahusisha vijana ambao wanalisha wanyama, machiefs, wazee, wazee wa dini na administrators kutoka national government na county government ili kusitisha hii uhasama ambao bado inaendelea. Na nashukuru tumekubaliana kwa kauli moja ya kwamba tutafanya mkakati wa watu kukaa pamoja na kuleta amani.
Hii shida sasa si ya Wapokot kwa jumla, ni wachache, vijana wachache ambaye inatakikana kuonyesha hadharani kwa serikali ili serikali ichukue hatua iwezekanavyo. Na ninaamini tunashukuru shirika kama Interpeace na zile vya makanisa ambazo zinakuja kutuletea mambo ya amani, na tutazidi kushikana nao vile Bwana Hassan amesema yeye Interpeace na National Cohesion Integration na zile mashirika zingine wamechukua kwa kifua mbele kuleta amani katika sehemu hii.